Daktari, nashukuru kwa kutusaidia, lakini pia naomba umwangalie mgonjwa wangu kwa karibu sana. Sijui ni nini kimempata mpaka akafikia pale, kwa sababu alikuwepo na dada zake, alikuwepo anaishi na dada zake. Nimeshangaa sana kukuta watu wamemzingira na alikuwa amepoteza fahamu. Nilijua yawezekana labda alikuwa kuna mahali anaenda akawa amezidiwa, lakini alikuwa pale na mabegi yake. Sijui alikuwa anaelekea wapi. Daktari, tafadhali, nimeweka imani yangu kwako. Naomba unisaidie kumhudumia mgonjwa wangu kwa karibu sana. Ni mtoto wa mume wangu. Unaona ukaribu wangu naye, na ndiyo maana narudia tena. Naomba mwangalie, na hata kama utaondoka, naomba utakaye mkabidhi amwangalie kwa karibu zaidi na aweze kumtibu. Pesa yote nitaitoa na tutashiriki. Usijali, kwa sababu umeshamleta katika kituo cha afya, hakuna tatizo, tutamshughulikia kama tulivyomshughulikia. Lakini kinachonishangaza, binti mkubwa hivyo ameacha mpaka anatoa harufu kiasi hicho. Angeweza kuja hospitali mapema na angepatiwa dawa. Fangasi zimemmaliza. Pia ana PID, yani ana magonjwa ambayo ni magonjwa kiukweli sijui nikuelezeje, lakini nimeandika yote na pia kuna daktari mwenzangu atakuelezea zaidi. Siko katika nafasi ya kuweza kukuelezea hayo yote, lakini kikubwa nikwambie tu atapona na tutamfuatilia kwa ukaribu kabisa na atakuwa sawa. Lakini inabidi uzungumze naye, umwelimishe. Ni binti mkubwa sana, hawezi kujikataa namna hii. Kiukweli daktari, mimi naona nyinyi ndo mzungumze naye. Mimi hataki hata kunisikia kiukweli, na ndio maana alienda kukaa kwa dada zake. Ananichukia kwa sababu nimeolewa na baba yake, lakini asijue kwamba ni mapenzi, na mtu akipenda huwa anaweza kufanya chochote kile. Nimempenda baba yake, lakini hata siku moja sijawahi kumchukia mtoto wa mume wangu, kwa sababu sina nguvu hizo kumchukia mtu mzima kama yule ambaye nimemkuta. Na pia hata kama ningekuwa sijamkuta, mtoto hana hatia. Daktari, nadhani wewe ni marika tu na sisi na unalielewa hilo. Na nikwambie, huyu Paula kama angenisikiliza mimi, yawezekana hata hapa tusingemleta akiwa katika hali hiyo, angekuja mapema zaidi. Lakini cha msingi ni kwamba tumemleta. Nimekuelewa na sasa naelewa zaidi. Lakini haya magonjwa yanayotokana na haya magonjwa ya zinaa ambayo yuko nayo, huwa ukiyachelewesha yanaweza yakala hata kizazi. Tuombee Mungu majibu ya x-ray ambayo tumempiga yaje majibu mazuri, kwa sababu hatua aliyofikia mpaka ya kutoa harufu namna hiyo ni hatua mbaya. Ama yawezekana katika sehemu zake za siri alikuwa kuna vitu anaweka. Manake wasichana wengi kwa sasa huwa kuna vitu vingine wanaweka wakijifariji kwamba wanataka wanukie vizuri, labda wanataka sijui ifananeje, ibane, sijui iweje. Kila mtu ana namna yake. Tuombe Mungu. Lakini nitakupa majibu kamili yote hayo. Usijali, atakuwa salama tu. Hapo kwenye kuweka vitu naweza nikakubaliana na wewe, kwa sababu kuna vitu nilikuwa nikimkuta navyo huwa vilikuwa sio vitu vya kawaida. Alafu kuhusiana na magonjwa ya zinaa, ni kweli nikwambie tu daktari historia ya binti yangu, lakini naomba iwe ni baina yangu mimi na wewe. Alikuwa anajiuza. Hao dada zake anaokaa naye nao walikuwa pia wanajiuza, na ndio maana alikuwa hataki kutoka kwa dada zake. Nahisi ni kwa sababu hiyo. Ndio maana pia nataka umpime afya uweze kumtizama. Je, yuko salama? Ili kama hayuko salama, tujue pia namna gani ya kuweza kuongea naye ili aweze kuanza tiba mapema kabla haijawa ni changamoto. Oh, sawa basi, nimekuelewa sasa. Da, msichana mrembo.
Lakini sijui ni nani ambaye amemuingiza katika hizo kazi za ajabu. Sijui wasichana wanadanganyikaga na nini. Sijui kwa nini tumekuwa tunafanya mambo ambayo sio ya kupendeza hata kidogo. Nimeambiwa wewe ndo afande ambaye utakuwa unashughulikia kesi ya mdogo wangu. Ningependa kujua zaidi kuhusiana na hii kesi. Hii kesi, je, ni kesi ya aina gani? Na pia tunaweza tukamwekea dhamana, kwa sababu hichi kinachoongelewa sidhani kama kweli mdogo wangu atakuwa amekitenda, na sitaki kumkania pia. Nataka nifahamu zaidi, na ndio maana naulizia. Afande, unajua siku hizi kunaweza kukawa hata na kesi za kubambikiwa nyingi tu. Ndio maana nimesikia wewe ni afande mzuri na pia unaweza kumwangalia mtu kutokana na umesoma psychology ukajua yale ambayo yuko nayo katika akili yake ama ukamdadisi vizuri. Afande, naomba unisaidie. Huyu ni mdogo wangu, napenda kujua zaidi.
Sasa hivi kwa kweli ninachoona ni upande mmoja tu wa mashtaka. Bado huyo mshtakiwa mwenyewe hajapatikana mpaka sasa hivi ninavyosoma faili, na hatujajua kwamba kweli alitenda hilo kosa ama hakutenda hilo kosa. Lakini pia hilo kosa ni la kupata adhabu tu, sio kosa ambalo linaweza likamfanya akafungwa. Hapana. Kikubwa ni kwamba tunataka tumuone huyo mshtakiwa, tuweze kuzungumza naye, tujue alikuwa anajitetea ama alitenda kwa kukusudia. Ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye mpaka akatenda kosa hilo? Hayo tu ndo ambayo tunataka tujue. Na kiukweli hii kesi sio kesi ngumu ama sio kesi ambayo ni kubwa, hapana. Ni kesi ya kawaida tu. Ni mshtakiwa anadaiwa kufanya kitendo cha kumpiga. Kwa hiyo tunataka tujue hapo ni kitu gani kilichofanya mpaka akapiga mwenzie.
Afande, nashukuru kwa maelezo yako mazuri sana, yamenitia moyo. Halafu kitu kingine afande, huyu aliyepigwa wala hana majeraha, hana alama, hana chochote. Tutaaminije amepigwa? Unajua afande, huyu msichana ambaye analalamika kwamba amepigwa, sitaki kumsemea uongo. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwenye kampuni yangu, kampuni yetu ya familia, niseme hivyo, ya Joseph Enterprise. Sasa huyu msichana amekuwa akimtaka kimahusiano kaka yangu kwa muda mrefu, na amekuwa akifanya vitu vingi vya ujinga. Amekuwa akigombana na kila mtu ndani ya familia yetu. Yawezekana tuna meseji ambazo zinaweza kuthibitisha hilo. Sasa sifahamu ndo kitu alichokuwa anagombea na mdogo wangu ama ni kitu gani, sielewi.
Na nikakwambia hii kesi imeegemea upande mmoja, ni mpaka tumpate Sharon ili tuweze kujua ni nini hasa kilichomsababisha mpaka akampiga huyu mwenzie. Najua walikuwa wanagombania kitu gani. Unajua siku hizi wasichana wengi wanakuwa na purukushani za hapa na pale, lakini tutakapojua ndipo tutakapofanya uamuzi na itafahamika kwamba ilipwe faini shilingi ngapi, na huyu aliyekuja kumshtaki tutajua anachokihitaji ni kitu gani, kwa sababu mpaka amefika hapa ina maana kipo kitu ambacho anakihitaji, na ndiyo maana nasema ni lazima kuchunguza zaidi ili tuweze kujua. Lakini pia usijali, hii kesi sio kesi kubwa kama nilivyokuambia, ni kakesi tu kadogo kama watoto wanagombana. Kwa hiyo kesi kufanya wewe ukashindwa kufanya kazi zako kwa sababu ya kesi kama hii. No, come on. Tutalimaliza hili jambo.
Mimi ni kushukuru sana afande, nikushukuru na sitaki kukuchukulia muda wako mwingi. Nataka niseme tu asante. Umenifunza na kunisaidia kwa kiasi kikubwa, na naamini ujio wako utawasaidia watu wengi ambao hawana uelewa na sheria kama mimi. Baba, unaishi mwenyewe hapa? Mbona pamekaa kwa tofauti sana? Huna watoto, huna familia, huna mke.
Shangaza zaidi, nilikuwa na mtu ambaye tulikuwa naye hapa, nilikuwa nawasaidia katika kumtibu huyo mwenzie, lakini nashangaa wote hawapo, sijui walikoelekea ni wapi.
Na huyo mmoja hata kutembea vizuri hawezi. Ndio maana nimekaa hapa najiuliza maswali ya hapa na pale. Sasa wameenda wapi? Huko msituni kuna wanyama wakali, mabinti zangu, niwaambie tu, mimi sikai na mtu, sina mke, sina mtoto, Machacha niko peke yangu. Kuna wanyama wakali watawamaliza, na wasipowamaliza wawindaji watawamaliza, kwa sababu wawindaji hatujazoea kuona watu wa kawaida waliovaa kama nyinyi. Angalau kidogo mimi nilishakaa mjini lakini sasa hawa binadamu wawili sijui watakuwa wamekwenda wapi kweli. Yaani wananiumiza akili mimi nikifikiria watakutana na majanga makubwa jamani.
Umesema kwamba ulikuwa una watu wawili ambao uko nao hapa. Sasa watakuwa wameenda wapi? Alikuwa anaumwa na nini? Kumbe ningeweza hata mimi kumsaidia. Yawezekana sote tunapitia changamoto moja ya kutupwa misituni. Huyo msichana alikuwaje? Hawakukutajia majina yao baba? Napenda tu kufahamu. Unajua sisi watu wa mjini huwa mara nyingi tunafahamiana. Kwa hiyo ndo maana nimeuliza swali hilo. Hawakukutajia majina yao? Je, yawezekana uliwaacha muda gani hapa nyumbani? Kama labda wametoka, wanaweza wakawa hawajafika mbali, tunaweza kuwasaidia ili wasiuawe. Ama hilo unalionaje kwa upande wako? Tafadhali, kama umesema huku ni kubaya, yawezekana ama labda wakawa wametekwa na mtu mwingine mbaya.
Hapa inabidi nitoke mimi mwenyewe nikawatafute, kwa sababu yawezekana sasa hivi wako katika matatizo makubwa na hatari ya kuliwa na wanyama wakali ama wawindaji wakawamaliza. Huyo mmoja nilimsaidia, alikuwa amezikwa akiwa hai. Nilipofika huko msituni nikaliona shimo ambalo lilikuwa ni la tofauti kidogo. Hilo shimo nilipolifukua nikakuta mtu amezikwa, lakini alikuwa hai bado anapumua kwa mbali. Nilimtoa huko na ndipo ambapo niliamua kumuuguza hapa. Alikuja mwingine akiwa anamtafuta huyo mtu, na ndipo alipoamua kukaa na mimi hapa ili tuweze kumuuguza. Alikuja, kuna watu tofauti tofauti wameshakuja. Kuna mmoja ni bosi, kuna mwingine alikuja ni daktari, na walimuuguza. Baadaye waliamua wale wawili kurejea mjini, lakini nilibaki na huyu mmoja akimuuguza mwenzake. Sasa sijui watakuwa wameenda wapi.
Hao ni ndugu zangu mimi, na ndo ambao nilikuwa nawatafuta na mimi. Watakuwa wameenda wapi sasa? Tafadhali, naomba uamke. Naomba ukavae hizo silaha na mimi nitakwenda kuwatafuta. Sitowaacha tu wanyama wakali wawaue. Nimewatafuta kwa kipindi kirefu na sikufanikiwa kuwapata. Nilienda kuongea na hao watu wabaya ambao wanafahamika kwamba wanaweza wakawa wamewazuru, lakini hawakuniambia chochote. Nilikuwa nawatafuta. Maskini ndugu yangu mmoja akawa amezikwa akiwa hai na mimi sikufanikiwa kuona. Ah, jamani, ni mmoja wa familia. Kumbe alikuwa hapa anasaidiwa. Jamani, kwa nini hawakunisubiri nikafika? Tukaweza kujificha hapa na kisha tukarejea mjini. Nini sasa kitakuwa kimewapata? Tafadhali, mzee wangu, naomba nitoke nikawatafute kama wewe hautoweza.
Tutakwenda sote, nimeshakwambia huo msitu ni mkubwa na msitu una vitu vingi. Ngoja nikajiandae tuende tukawatafute. Kilichokutoa hapa nyumbani na ukaenda kutangaza kwamba mtoto wangu anauzwa, ni nini ambacho kilikutoa? Nilikutuma mimi ukamtafute Maria. Wakati anakaa hapa nyumbani, si ulisema kwamba huwezi kukaa na Maria? Ukasema kwamba mtoto wangu anajiuza, na leo hii umeenda kufungua kesi polisi, hata baba mtu sijui. Yaani umeenda na mamlaka yako mwenyewe. Ni nani ambaye amekuruhusu? Yule mtoto Maria ni wa kwako. Maria ni wa kwako. Unajua mahali ambapo Maria alipatikana? Unamjua mama yake Maria, alikukabidhi wewe majukumu. Eti Maua, unajua kuna wakati mwingine yaani unanifanya niweze kukupiga mpaka unyooke, kwa sababu wewe una kimbelembele, na hicho kimbelembele ndicho nisichokitaka hata mara moja. Sijui kama unaweza kunielewa hilo. Kimbelembele ni sumu, tena sumu kali sana. Umezisikia vizuri?
Yaani unaenda unashitaki. Hebu niambie, hayo mashitaka ulienda kumwekelea mimi?
Nikatoka hapa nikaenda kumshtaki Maria. Wapi? Lini? Sikiliza nikwambie Arthur. Unajua Arthur, umekuwa na vituko vingi sana. Ni kwa sababu unataka niondoke hapa umuoe mdogo wangu? Hapana. Arthur, mimi nampenda Maria. Nilikuwa nataka tu maisha mazuri kwa ajili ya Maria na sio kingine unachoniambia. Ningekuwa simpendi yule mtoto, nisingemsimamia afanye kazi na ajifunze kazi. Lakini kwa sababu wewe uliona kwamba mimi namnyanyasa, nahisi na wewe ulienda kunizunguka, ukaenda ili akae shuleni. Mimi sijaenda kufungua mashtaka yoyote. Mashtaka yapi? Kama anajiuza, yawezekana kuna mzazi ambaye amemuona na amesikia uchungu kama mwanae, ndio ambaye alienda kusema huko anajiuza. Lakini mimi hata mara moja siwezi kufungua mdomo wangu kwa sababu ya huyo binti yako Maria, kwa sababu najua hata nikifungua siwezi sikilizwa.
Unajua wewe huo unajidai ni mjanja sana, unajidai ni mjanja kupita maelezo wewe. Nakwambia sasa, na nitakapokwenda huko polisi nilikopigiwa simu niende, nikakuta hayo mashtaka, Maua, hautoka hapa nyumbani kwangu, hautoka hapa nyumbani kwangu. Anza kutafuta sehemu ya kwenda, kwa sababu hapa nyumbani kwangu patakuwa sio sehemu ya wewe kuweza kukaa. Utakuwa umeshindwa kukaa mwenyewe, na sio mimi ambaye nimeshindwa kukuweka. Unajua kuna wakati mwingine unapomweleza mtu kitu na anakuwa kichwa ngumu, haelewi. Ni bora usimamie misimamo yako ambayo inaelekea kuwa ni misimamo sahihi. Unajua wewe mwanamke, nimekusitiri sana, nimekusitiri kiasi kwamba sijui hata nikueleze ni kitu gani, lakini nahisi yule mwanaume Chris alivumilia vya kutosha. Mimi sasa nimefika kikomo, nimefika kikomo na wewe.
Arthur, hakuna haja ya wewe kwenda polisi. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa natetea haki ya Maria. Nikwambie tu hivyo. Nilikuwa nataka Maria aweze kurudi hapa nyumbani, awe karibu na wewe, ili niweze kusahihisha makosa yangu. Yawezekana labda wewe uliona kwamba sipendezwi na Maria. Arthur, naomba unisamee. Arthur, nitajirekebisha kwa hayo, lakini sio kwamba namchukia Maria. Nampenda sana Maria kama binti yako, na mimi nimemkumbuka aweze kurudi hapa nyumbani. Nani atasaidia kwenye hili giza? Nani atanisaidia kumbeba Marlene na kumfikisha barabarani? Dada Sara naye apokee.